Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Partick Njoroge amejipata pabaya hii leo mbele ya kamati ya bunge baada ya tuhuma kuwa alikiuka sheria za katiba katika kuunda agizo la kuwekeza au kutoa kitita cha fedha zaidi ya milioni 1 sharti meneja wa Benki Kuu ahusishwe. Wabunge wanadai kuwa mswada wa fedha wa 2018 ulikiukwa na benki hiyo kuu na sharti agizo hilo la Benki Kuu liwasilishwe bungeni. Irene Mwangi ana habari zaidi.
Agizo la Benki Kuu ya Kenya kudhibiti viwango vya utoaji fedha katika benki hivi sasa wamekashifiwa na wabunge wanaodai kuwa sheria za katiba zilikiukwa katika kutolewa kwa agizo hilo. Kulingana na agizo hilo ni kuwa utoaji wa shilingi milioni 1 au zaidi utamhitaji mtu kumhusisha meneja wa benki kabla kutoa fedha hizo. Hata hivyo, wabunge wanadai kuwa gavana wa Benki Kuu Partick Njoroge alikiuka sheria za katiba katika kuwekeza agizo hilo, kwani alikiuka sheria za fedha za mwaka 2018 zilizodhibiti Benki Kuu ya Kenya kuweka sheria katika kuweka au kutoa fedha katika benki.
Mr. Governor, are there existing regulations concerning cash deposits and withdrawals? If there are, where did they come from? Do they have the authority or the force of law for those regulations to operate?
And the other cash businesses that have been going along in this country, which are not 0.07 as you are saying, they are cumulative. It's not that they have a million shillings in their bank at any one time.
Time, dear members, did we decide that we will not obey, or for that matter, we will not follow through on a particular piece of legislation? At no time.
Gavana wa Benki Kuu Partick Njoroge hata hivyo anateta kuwa agizo walizotoa zitasaidia pakubwa katika kudhibiti ufisadi, ugaidi na kuchapisha pesa bandia nchini.
The war against corruption would have been lost resoundingly. Kenya would have become a safe haven for money launderers, terrorists, and also the hub of other illicit flows.
Vilevile anadai kuwa sheria zilizopitishwa na bunge haziwezi kutekelezwa kwa hivi sasa na tayari swala hilo liko mahakamani.
And this has been a very interesting time.
Governor is incompetent to serve this country.
Haya yakijiri, gavana huyo wa Benki Kuu anadai kuwa deni ya Kenya ni trilioni 5.2 na mikakati ya kumaliza deni hilo ipo licha ya tetesi kuwa Kenya itashindwa kulipa deni hilo kubwa.
Looking at the laws that we passed last year, for example, the finance bill, there were taxes that were proposed that were passed in this house that were supposed to ensure that we collect more revenue as a country so that we bridge this deficit. But some of those taxes, for example, the presumptive tax, is yet to be collected.
And 5.2 trillion, 5.2 trillion. And this is equivalent to 56.6% of GDP. That is really the number in terms of the magnitude. And I think the only point here is that, yes, that we have made the point that there is scope for improvement in the, or should we say, the reorganization of public debt portfolio.
Zaidi ni kuwa wawekezaji katika benki ya Chase iko katika usimamizi wa muda na benki ya SBM, huku benki ya Imperial ikiwa chini ya benki ya KCB. Irene Mwangi, KUTV.